Mlinzi wa Kati, sehemu ya sita. Upepo wa giza ulizunguka hekalu, sauti za wachawi na mapepo zikiwa kama mziki wa kutisha wa vita. Amina alisimama katikati ya uwanja wa kivuli, mwili wake ukiwaka mwanga na giza vyote kwa pamoja. Macho yake yalionyesha ujasiri, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anahisi mzigo wa vita hivi, mzigo wa kupambana na nguvu zilizochukua maisha ya watu wasio na hatia kwa karne nyingi. Halifa mchawi mkuu alitabasamu kwa dharau. Wewe ni mwanadamu tu, hata kwa nguvu zako mpya huwezi kushinda giza ambalo limekuwepo kabla ya ulimwengu huu. Amina alimtazama kwa ukali. Wewe na wachawi wako mmeishi kwa kunyonya maisha ya wengine, haki yenu imefika leo. Halifa akitikisa mkongojo wake na kivuli kikubwa cha roho zilizoteseka zikaanza kujitokeza, kikilia kwa uchungu wa mateso. Hizi ni roho za wale walioshindwa kuwaokoa. Amina, utazikomboaje sasa? Changamoto ya kwanza, roho za wasio na hatia. Roho zilimzunguka Amina zikiisha kupiga sauti, zikiita kwa sauti za maumivu, zikilalamika kwa sauti za mateso. Uliahidi kutuokoa, lakini umeshindwa. Umetufanya kuwa watumwa wa wachawi. Amina alihisi maumivu makali moyoni mwake. Roho hizi zilikuwa za watu waliokufa kwa mateso ya wachawi na sasa zilitumika kama silaha dhidi yake. Amina alisema kwa sauti ya unyonge, samahani. Amina aliongea kwa sauti ya huzuni, machozi yakimtiririka. Nimefanya makosa, lakini sitarudi nyuma. Nitawakomboa, hata ikiwa ni lazima nitoe uhai wangu, nitafanya hivyo. Roho hizo zilianza kushambulia, kila mmoja ikimkumbusha maumivu ya kupoteza, kushindwa na kutekelezwa. Mwili wake ulianza kudhoofika, vidonda vya kiroho vikimtesa. Kwa nguvu zake za mwisho alifumba macho na kuzungumza maneno ya ndani katika moyo wake. Ninaomba msamaha, sitawahi kuwasahau na nitapigana hadi mwisho kwa ajili yenu. Mwishowe mtakuwa huru. Mwanga wa dhahabu ulilipuka tena kutoka kwa Amina ukizunguka roho hizo. Kelele za mateso zilibadilika kuwa kelele za furaha, na kwa mara ya kwanza roho hizo ziliweza kutoweka kwa amani. Lakini mwanga huo ulimchosha Amina kiwango ambacho kilimfanya apige magoti akihema kwa nguvu. Halifa hakukubali kushindwa. Alitabasamu kwa kijicho na kupaza sauti. Je, utaweza kuendelea kupigana ukikabiliana na yule unayempenda? Ghafla kivuli kingine kilitokea, roho ya Adam, lakini hakuwa yule Adam aliyemjua. Sasa alikuwa amegeuzwa kuwa silaha ya Halifa, macho yake yakiwa na giza na sura yake ikiwa imejaa chuki. Amina alisimama kwa kusitasita. Adam, ni mimi Amina, tafadhali na kuomba unisikilize. Lakini Adamu alirusha pigo kali la giza ambalo lilimwangusha Amina. Wewe ni sababu ya mateso yangu, ulilopoka kwa sauti iliyojaa ghadhabu. Amina alihisi moyo wake ukiumia zaidi ya maumivu yoyote ya kimwili. Huyu alikuwa mtu aliyempenda zaidi, lakini sasa alikuwa silaha dhidi yake. Amina hakutaka kupigana naye. Siwezi, siwezi kuumiza mtu ninayempenda, alisema huku akilia. Halifa alicheka. Huo ndio udhaifu wako eh? Maumivu yako ni sumu yako Amina, na mapenzi yako ni sumu kwako Amina. Adam alirusha pigo lingine, na wakati huu Amina hakuweza kulikwepa. Giza lilimfunika akihisi maumivu makali kama kuchomwa na moto, lakini alipokuwa akianguka alikumbuka sura halisi ya Adam, mpole, mwenye upendo, mtu aliyetoa uhai wake kumwokoa. Kwa nguvu zake za mwisho aliinuka na kusema kwa sauti yenye uthabiti, Halifa, huna mamlaka juu ya mapenzi yetu. Adam si wako. Alichukua nguvu zake za mwanga na giza akaelekeza kwenye roho ya Adam. Adam, najua uko ndani ya hili giza, tafadhali rudi kwangu. Mwanga huo ulimzunguka Adam na kwa sekunde chache macho yake yakarudi kuwa ya kawaida. Alitazama Amina na kusema kwa sauti dhaifu, Amina, samahani.
Giza lilimwacha, lakini mwili wake ulidhoofika na kudondoka ardhini. Halifa alikasirika sana. Umeshinda hii round, lakini huwezi kunishinda mimi. Amina alisimama akiwa amechoka sana, lakini mwenye imani. Sasa nitaweka nguvu zangu zote kwenye vita hii ya mwisho. Aliunganisha nguvu zake za mwanga na giza, akiumba upanga wa kiroho wenye mwanga wa ajabu. Halifa alirusha mashambulizi yake ya mwisho, lakini Amina alikwepa kwa kasi ya ajabu na kumchoma kwa pigo moja la mwisho. Mwanga ulilipuka ukisambaratisha Halifa na majeshi ya giza yote. Hekalu lote lilianza kuporomoka. Roho zilizokuwa zimeteswa zilijitokeza tena, lakini sasa zikiwa huru. Zilimsifu Amina na ujasiri wake. Umetukomboa, umeleta nuru mahali palipokuwa na giza. Sasa unaweza kurejea duniani, lakini nguvu zako zitabaki kama alama ya heshima. Amina alirejea duniani akiwa amejeruhiwa, lakini akiwa shujaa wa kweli. Adamu alikuwa pembeni yake akiwa mnyonge lakini hai. Walijua kwamba vita hii ilikuwa mwanzo wa majukumu makubwa zaidi, kuwasaidia watu walioonewa na wachawi wengine duniani. Usikose kufuatilia ijayo, vita ya Amina akiendelea kupambana na wachawi. Mlinzi wa Kati.